Wananufaika JKT Tanzania. Anakwenda Abdul Majid Yahya Mangalo, anamwambia Mwichui kwamba niliinua daruga, sijacheza kwa mkono, iliingizwa ndani wakati anakwenda kucheza, mpira ukaenda ukagusa kwenye mkono wake. Naam, mkono ambao ulikuwa unakwenda chini kutua ule ndiko ambako na wenyewe ukaenda kugonga hapo hapo. Haya ni Adam Omar Adam dhidi ya Edson Nyakwesi Magoma. Atafanya nini? Je, atatai yeye na John Raphael Bocco kufikisha magoli 7 ama la? Adam Omar Adam. Adam 1-0. Adam Omar Adam anafunga kwa mara ya 7 kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu, na anatai katika ufungaji yeye na John Raphael Bocco ambaye naye ana magoli 7, jazi yake nambari 7, goli lake la 7 katika mchezo huu, na inamfanya katika ligi kuwa na magoli 7, goli la kwanza kwa upande wa JKT Tanzania. Yawezekana leo ikawa ni mara ya kwanza kwa JKT kupata ushindi nyumbani. Hilo ni swala la kuendelea kusubiri kuona namna ambavyo dakika 90 zitakamilika hii leo hapa. Lakini kwa sasa tayari Edward Junior Songo anaiandikia goli la pili JKT Tanzania. Hii inaonyesha kwamba leo JKT wameamua na jambo lao. Si mara nyingi sana JKT wakafanya tukio kama hili. Walifanya hivi dhidi ya Mwadui wakawamimina gongo 6-1. Leo Abdul Majid Yahya Mangalo anakwenda kuzungumza na mlinda mlango wake Edson Nyakwesi Magoma. Ulipigwa mpira akauparaza ule Adam Omar Adam. Daniel Rubelianga kama anapiga akaukomba, ukamkuta Edward Junior Songo akaukwamisha kimiani na gula lake la kushoto, kuifanya JKT Tanzania maafande hawa kuendelea kupiga kwata hapa, wanawakimbiza mchaka mchaka vijana wa Biashara United. Akaenda karuka ile samba sot kuonesha kwamba leo mambo yetu ni bulbul, mambo yetu ni mazuri, tuna jambo letu hapa Jamhuri. Abdullah Mohamed Bares, sura yake leo unaweza ukaiona ina nuru hivi, si mara nyingi sana ukimwona katika hali kama hiyo.